Wajuzi wa mambo waliwahi kusema, ukiona jambo lolote linakusumbua na kukutatiza katika maisha, basi lipe muda. Iwe ni biashara yako ama kazini kwako mambo hayako sawa dhidi ya wafanyakazi wenzako, ama hata katika mahusiano ya kimapenzi, iwe mke wako au mume wako au hata boyfriend au girlfriend wako, mambo hayaendi sawa, basi mpe muda. Lakini pia usisite kumpa uhuru pia ya kile ambacho anataka kukifanya. Hiki ndio kile ambacho tunaenda kukiona ambacho kinamhusu Haji Manara na klabu ambayo alikuwa nayo ya Young Africans. Wengi tulifahamu ya kwamba Haji Manara ni moja kati ya wanachama ndani ya Young Africans baada ya kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ambao Simba baada ya kuona mambo yanakuwa mengi sana kwa Haji Sunday Manara kama wajuzi wa mambo walivyokuwa wakifanya hapo zamani, wakampa uhuru, na uhuru huo ndiyo majibu yake tumeanza kuyaona sasa hivi. Haji Manara na Young Africans mambo hayako sawa. Muda ukaleta majibu sahihi ambayo kila mmoja sasa hivi, kila mwanamichezo anaanza kuona ipi ilitakiwa iwe na ipi ilitakiwa isiwe. Siri kubwa imejificha kwenye muda, na ndiyo maana wengi wanaona ni heri wapotezee vitu vya thamani katika maisha yao, lakini sio kumpotezea muda. Yaani muda una siri kubwa kwelikweli. Hii yote imekuja baada ya kupewa taarifa nyeti za ndani kabisa kutoka katika kambi ya Haji Sunday Manara ya kwamba mwamba huyo ambaye alikuwa mmoja kati ya wasemaji nguli kwelikweli, na ni dhahiri ya kwamba mmoja kati ya wasemaji ambao wameinspire vijana wengi sana katika tasnia hiyo ya kuvisemea virabu vyetu, lakini pia hata taasisi na mashirika mbalimbali hapa nyumbani kwetu Tanzania, iwe ndani ya football hata nje ya mpira wa miguu pia. Alikuwa kipenzi mkubwa cha mashabiki wa Simba. Alikuwa kipenzi mkubwa ya wana Simba, wana Lunyas, kabla ya baadaye kulianzisha valangati zito kwelikweli, na mpaka sasa wana Simba wanamchukulia kama msaliti. Yani baadaye wana Simba wakamuona kama msaliti wa klabu hiyo baada ya kutoka Simba Sports na kutimkia Young Africans Sports Club, ambaye alikuwa msemaji wa klabu hiyo ya Yanga na baadaye akawa mwanachama kabisa wa Young Africans, na ndipo mwamba akachafukwa akatibuana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na kupigwa nyundo mbili pasipo kujihusishwa na mpira wa miguu popote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakuna kujihusisha na kitu kinachoitwa football. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kilimtoa Haji Manara kwelikweli kwenye leli, kwa sababu alitolewa usemaji ndani ya Young Africans na akapachikwa bwana mdogo Ali Kamwe ambaye mpaka sasa hivi ni msemaji wa klabu hiyo. Juzi tuliona alifunguliwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na wengi tukaamini ya kwamba Haji Sunday Manara anakwenda kuchukua nafasi yake ambayo alikaimu, yani ilikaimiwa na Ali Kamwe ambaye mpaka sasa hivi yuko katika nafasi hiyo. Na ndipo Manara alipoachiliwa akaita waandishi wa habari akajitangaza ya kwamba chuma kimefunguliwa na anarudi katika nafasi yake ya usemaji wa klabu ya Young Africans. Mambo yakawa mengi sana na mashaka mazito kwa baadhi ya wanamichezo, wakasema inakuwaje ametoka amejitangaza pasipo uongozi wa Yanga kutoa taarifa yoyote ya kufunguliwa kwake. Na kama Young Africans inamhitaji Haji Manara, kwa nini Yanga hawakuposti katika peji yao official ya klabu ya Young Africans ya kwamba msemaji wetu aliyefungiwa amefunguliwa, au ndugu Haji Sunday Manara ambaye alikuwa msemaji wa Young Africans amefunguliwa, anarejea katika nafasi yake. Wengi wali nani hapo sema inakuwaje Haji kajitangaza pasipo klabu wenyewe, hawakuposti chochote, hawakuzungumzia chochote kuhusiana na kufunguliwa kwake. Hii ndio kitu kikubwa ambacho Kimesababisha wengi waanze kuhoji na kujaji ni kitu gani ambacho kipo kati ya Young Africans pamoja na mwanachama wao huyo Haji Sunday Manara. Tukasikia mengi yalizungumzwa na rais na kukanusha na kusema ya kwamba Haji sio msemaji wa Yanga, msemaji ambaye anatambulika ni Ali Kamwe. Hiyo ndiyo ilizua mijadala mikubwa, kauli wa president ya Yanga, kauli ya rais wa Young Africans, na kusababisha hiki ambacho nataka nikueleze sasa hivi kuhusiana na zito ambalo Haji Sunday Manara ameliamua. Yeye kama yeye tunamwelewa Bugatti sio mtu wa kukopesha na wa kulembalemba. Mwamba amechafukwa baada ya president wa Young Africans wanakwambia kumkataa, yani wamemkataa. Chuma kilijitambulisha, mimi ni msemaji. Viongozi wakakataa, wewe siye bwana, yupo msemaji. Chuma kimechafuka. Sasa taarifa za ndani zinasema ya kwamba Haji Sunday Manara yuko mbioni kurudi katika klabu yake ya zamani ya Simba Sports Club. Taarifa zinasema ya kwamba tayari Haji Sunday Manara ameshawasiliana na viongozi wa Simba Sports Club na kwa sasa hivi ana mbioni, yani kwa sasa hivi yuko mbioni kujiunga na timu yake hiyo ya zamani, na kwa viongozi wa Simba inaelezwa ya kwamba tayari wameshakubali kumpokea kijana wao huyo ambaye aliondoka ndani ya Simba Sports Club na kutimkia katika watani zao wa Young Africans. Watu wazima wanamsema, wanakuambia kwamba mtoto akiunyea kiganja, mtoto akikinyea kiganja usikikate, bali kioshe vizuri na sabuni, alafu endelea kula chakula. Hiki ndicho ambacho kinaenda kutokea kwa viongozi wa Simba. Haji Sunday Manara ni kijana wao ambao wamemlea, ni kijana wao ambaye amepatia hapo umaarufu katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ni kijana wao ambao wanaamini ya kwamba kwa vyovyote kwa maisha yake Simba ndiyo imemfanya kuwa hapo, lakini pia hata Simba ndio imemfanya hata Young Africans wakamuona Haji Sunday Manara, na pindi tu walipotoka Simba wakaweza kumtangaza kama msemaji wao kwa kile ambacho ametoka nacho Simba, amejifunza Simba na makubwa ambayo aliyapata akiwa na Simba Sports Club. Viongozi wa Simba inaelezwa ya kwamba wamepokea maombi ya Haji Sunday Manara kurejea katika timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari kila kitu kipo katika mstari, kila kitu kimenyoka, na Haji Sunday Manara mwenyewe ndio ameomba ya kwamba nataka kurejea katika timu ya maisha yangu, timu ambayo imenifanya mimi niwe Haji, timu ambayo nina kila sababu ya kujivunia. Za ndani hizo ambazo nimepenyezewa kutoka kwa watu wa karibu wa Haji Sunday Manara kwamba chuma kinasema ya kwamba kinarejea katika timu ya maisha yake Simba Sports Club, baada ya kuonekana mambo hayako sawa ndani ya Young Africans, baada ya kuonekana kama Yanga wamemkataa mwamba, chuma kinarejea kule ambako kilitoka, kule ambapo kilianzia. Kuna msemo unakuambia hasira hasara. Hiki pia ni moja kati ya msemo ambao unaweza ukautumia kwamba Haji alikuwa na hasira, lakini hakujua kwamba hasira ni hasara. Hasira ikizidi sana inaweza kukupa matatizo makubwa kweli kweli, na ndio hichi ambacho tunakiona ya kwamba hasira aliyokuwa nayo Haji sasa inampa shida na fedheha kwelikweli, baada ya kuona timu yake ya utoto, timu yake chaguo la kwanza ambalo lilimfanya kuwa Haji, baada ya kuondoka na kuizungumzia mengi, sasa ameanza kuona ya kwamba hiyo Simba ndiyo kila kitu kuliko hata pale ambapo alikuwa awali. Yani kuliko hata hapo ambapo alikuwa Young Africans ambapo wamemkataa. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea cha Haji Sunday Manara, ya kwamba muda wowote kuanzia sasa hivi tutaanza kumuona akiwa amevaa jezi ya Simba, na taarifa nilizopewa ya kwamba anaweza asirejee ndani ya Simba kama msemaji, bali kuna kitengo ambacho anaweza akakipewa ndani ya Simba Sports Club.
Moja kati ya kitengo nyeti kwelikweli ndani ya Simba, inaelezwa Haji Sunday anakwenda kupewa ndani ya Simba, kwa taarifa ambazo nipo nazo kutokea kwa upande wa Haji na uongozi wa Simba, ambao inaelezwa kwamba wazee wa Simba na viongozi wa Simba wenyewe bado wanatamani na wanakubali kumpokea Haji Manara kwa mara nyingine tena. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi, lakini ili utishe zaidi usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe pamoja na alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukrani.